Naomba sasa swali langu namba 361 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Condester Michael Sichwale, mbunge wa Momba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kurahisisha biashara kati ya nchi ya Tanzania na Zambia na kuondoa changamoto ya msongamano wa magari katika kituo cha Tunduma, serikali inaendelea kuchambua na kutathmini taratibu zilizopo ili kuona kama kuna uwezekano wa kuongeza kituo cha forodha. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hivyo, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuondokana na changamoto ya msongamano wa magari, ambapo Januari 2021 Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA iliingia makubaliano na Mamlaka ya Mapato ya Zambia yanayoelekeza hatua mbalimbali za kuchukua kwa kila nchi. Hatua hizo ni pamoja na: moja, kuunganisha mfumo wa tanks wa TRA kuda wa Zambia ili kuwezesha idara ya forodha Zambia kupata taarifa za shehena ya mzigo husika kabla kuwasili mpakani, na serikali ya Zambia kufanya maboresho ya miundombinu ya barabara na eneo la kuegesha magari kupitia ufadhili wa Trademark East African TMEA. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na makubaliano hayo, serikali kwa upande wa Tanzania imefanya yafuatayo. Moja, uanzishwaji wa kituo cha pamoja cha forodha ambacho kimesaidia taasisi zote za serikali kuwa sehemu moja na kuwasiliana kwa haraka. Na serikali kupitia ufadhili wa TMEA imenunua skana tatu ambazo ni baggage scanner, body scanner na cargo scanner. Aidha, baggage scanner na body scanner zinafanya kazi na cargo scanner inatarajiwa kuanza kufanya kazi mwezi Julai 2022. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Condester Sichwale, maswali ya nyongeza kama unayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi. Katika majibu ya msingi ya wizara inaonyesha wanazungumzia zaidi biashara kati ya nchi ya Zambia na Tanzania. Lakini geti la Tunduma linaongelea ni biashara kati ya nchi ya Zambia na nchi ambazo ziko SADC ambazo ni zaidi ya 7. Maswali yangu ya nyongeza kama ifuatavyo. Kabla ya maboresho ya bandari zetu, lile geti lilikuwa 70% ya mizigo ilikuwa inapitia geti lile. Kwa tafsiri yake, kama tumeboresha bandari zetu na Kongo wameingia kwenye East Africa, ina maana kwamba nchi zingine zitapitisha mizigo pale. Je, serikali haioni kuna ulazima na uharaka sana kuhakikisha wanaongeza geti lingine ili kuboresha huduma na ufanisi unaotakiwa? Swali la pili, kama ambavyo ziko nchi nyingine ambazo tunapakana nazo, mfano Kenya, kuna mageti ya forodha zaidi ya mawili au matatu, mfano Holili na Manga, Tarakea na lile geti la Mombasa. Na Mheshimiwa Waziri alifanya ziara kwenye jimbo la Momba mwaka jana. Je, amuoni sasa kuna haja kabisa ya kuhakikisha nchi ya Zambia ambayo inahudumia nchi zaidi ya 7 ya SADC kupata geti lingine ndani ya jimbo la Momba ili kuhakikisha tunaongeza mapato?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo ya nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba kujibu kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu masuala mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Condester Michael Sichwale, mbunge wa Momba kama ifuatavyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama yanafanana masuala yake yote mawili kwa ni suala moja. Na nimesema katika majibu yangu ya msingi kwamba serikali inafanya uchambuzi na tathmini kupitia katika sehemu hiyo pamoja na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Tukiona serikali ipo haja ya kuongeza geti, basi serikali yetu ni sikivu na iko tayari kufanya hivyo. Asante Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu hayo.